Nakumbuka mchungaji anaitwa mchungaji Daniel Mgogo alizungumza kwamba yeye hana hizo injili, hana mahubiri ya kitapeli kama hayo. Mambo ya pokea gari, pokea nyumba. Yeye Mgogo anasema kwamba hizo ni injili ambazo kama ni za kitapeli. Yeye hana injili za aina hiyo za kitapeli. Huwezi kusema mtu apokee gari, inatoka wapi?
Mara nyingi wanaopinga hawaangalii matokeo.
Injili za kitapeli sina. Unataka gari, komaa, fanya biashara, uwe na disiplini, fanya mambo. Hakuna haja kutapeliana hapa.
Ile kauli ya mtumishi wa Mungu Mgogo, wewe ilikuumiza kiasi gani?
Mimi haikuniumiza, lakini sasa unajua mimi Mgogo hatufahamiani sana, lakini nimeona kwenye mitandao na huu mwili wa Kristo, mwingine ya kidole, mwingine hivi. Sisi ni mwili wa Kristo. Mgogo ukimwangalia sio mhubiri wala sio mwalimu. Mgogo ni comedy. Unaelewa? Kwa hiyo mimi sikwaziki kwa sababu nimesha najua kwamba Mgogo yeye ni comedy. Ni mhubiri comedy ambao ni kipawa Mungu amempa cha kuchekesha.
Yaani nianze kukudanganya mtu mzima na miguu yako miwili kama boda boda, alafu nikwambie eti utapokea magari kutoka wapi?
Alafu wewe ni nani sasa pia? Huyo mmoja, lakini wewe ni nani? Ni nani wewe unaweza kuhoji huduma za watu wewe kama nani? Hiyo mandate unaipata wapi? Watu watafurahi maneno yako sana kama comedy, watacheka cheka, lakini hawatakutaka wewe. Na kuna mawili, watu wanaweza kupenda maneno yako kiwa sikupendi.
Watumishi wa Mungu ambao wanauza mafuta, wanauza maji, wamekuwa wakiandamwa sana, na wengine wanaambiwa kwamba wanafanya biashara madhabahuni. Hii unaipokeaje mzee?
Kwani kuuza kitu ni dhambi? Kwani kuuza kitu ni dhambi?
Okay, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko salama kabisa. Ni siku nyingine ambayo tumeamua tufike hapa kanisani kwa mtumishi wa Mungu mzee wa upako maarufu kama Chief Mwantembe. Lengo kubwa la kufika hapa ni kuzungumza naye kwa sababu mwaka umeanza na anasema kwamba huu ni mwaka wa maokoto. Kwa hiyo mambo mengi atazungumza yeye kwenye PTV Tanzania. Kwa nini amekuja na kauli mbiu ya kwamba huu ni mwaka wa maokoto 2024? Mzee wangu mzee wa upako, shalom.
Shalom, shalom.
Heri ya mwaka mpya mzee.
Asante na wewe pia.
Asante sana mzee wangu. Mzee wangu, tumeanza mwaka salama, tumeona vizuri, lakini umekuja na kauli yako mbiu ya kwamba huu ni mwaka wa maokoto 2024. Hebu tufafanulie kidogo kuhusiana na hii kauli mbiu yako. Karibu mzee wangu.
Lazima uwe na lugha ambazo zinafikika. Ambazo zinafikika. Yaani hazimpi mtu shida kutafakari. Ukisema talanta, ni mwaka wa talanta, ni mwaka wa shekeli. Kama shekeli ndio Biblia, fedha na shekeli. Mtu hata kuelewa mpaka apate shekeli ndio hela. Lakini ukienda moja kwa moja mwaka wa maokoto. Naelewa la maokoto maana yake.
Watu wamepokeaje kauli mbiu hii?
Hakuna asiyependa maokoto. Wako waliofurahia, lakini labda watu wanaoji wanaona vile wanasema mwaka upata fedha, fedha utapataje bila kufanya kazi? So haya ni maswala ya kijinga. Hakuna mhubiri yoyote au askofu yoyote mhubiri kama mimi anaamini kwamba utapata fedha bila kufanya kazi. Maana kufanya kazi ni kanuni ya Biblia. Ili Mungu aweze kuinua lazima ufanye kazi. Utoke jasho. Utakula kwa jasho. Utaheshimu nidhamu zote za fedha. Yaani lazima utumie taratibu, mifumo ambayo Mungu ameiweka ya kupata fedha. Huwezi sasa nasema baada ya kufanya kazi kwa bidii, maana maokoto huwezi kupata kama Mungu hajalizia. Ukifanya kazi kwa bidii, mrejesho wake ni fedha. Sasa kuna watu wanafanya kazi kama vile Petro alivua samaki usiku kucha, hakupata chochote. Alihitaji neno la Yesu, la mtu mwingine mwenye nguvu zaidi ya yeye. Yesu aliposema ndio Petro akafanya kazi akapata samaki. Sababu binadamu hawezi kujibariki mwenyewe. Sasa mimi najibariki mwenyewe, huwezi kujibariki mwenyewe. Labda mtu alikubariki wa nje ya wewe na awe na nguvu zaidi ya wewe, ama baba ama Mungu ama nani. Unaona? Na kimsingi anayebariki kazi ni Mungu.
Sisi wajibu wetu kufanya kazi tena kwa bidii na maarifa na juhudi, lakini wajibu wa Mungu Baba ni kutubariki. Ndio maana nabariki kazi ya mikono yenu. Binadamu sisi wote, Japani, Afrika, sijui wa China, sijui wa nini, wote hatuwezi kujibariki wenyewe. Ili tuweze kufikia malengo yetu yaliyokusudiwa, tunahitaji mtu mwingine aseme neno la baraka juu yetu, na si mwingine huyo ni Mungu. Wanasema Waswahili, jitihada haizidi kudra. Ukifanya jitihada we, kama Mungu hajaweka baraka yake ni bure. Anasema katika Zaburi, keshaye anayelinda nyumba akikesha, kama Bwana alindi afanya kazi bure. Kwa lazima unapolinda nyumba yako hakikisha na Mungu naye, unapoishia wewe Mungu anaanzia. Sisi tunaishia kufanya kazi kwa bidii, yaliyo huko ni Mungu. Sasa nje hapo hatuna chochote. Lima ulimavyo, fungua viwanda ufungua wewe, soma unavyosoma, kama Mungu hajatia neno lake juu yako bure. Ndio maana kuna watu wana mavyeti ndani walisoma, lakini kazi hawana. Watu wanakaa kule Mirerani miaka 30 hajapata hata Tanzania hata moja. Sababu Mungu hajasema neno la baraka. Watu wana mpaka Mungu aseme neno. Kwa hiyo tunasema sasa sisi hatusemi yote. Mchakato ukishakamilika wa kulima, wa kufuga kwa bidii, wa kusoma, wa ajira na taaluma, ukikamilika, ambao ni wajibu wa binadamu, kinachofuata maokoto. Unaona? Huu ni mwaka wa maokoto. Hakuna mtu yeyote mwaka huu ambaye atafanya kazi kwa bidii atatoka mikono mitupu. Labda kama amini ninachokizungumza, lakini kila amini ninachokisema hakuna hata moja. Nasema nipe utashi wa imani na mafundisho, maokoto ni lazima.
Kumekuwa na maneno mengi na maswali mengi kwelikweli kuhusiana na hii kauli ambayo watumishi wengi, lakini pia hata wewe mzee upako muda mwingi unahubiri kwamba pokea nyumba, pokea gari, pokea fedha, pokea kitu fulani. Hii kauli ama mahubiri kama haya yamekuwa yakipingwa kwelikweli kwamba utapokeaje gari, utapokeaje nyumba, na umetamkiwa na mtumishi wa Mungu, hiyo nyumba utapata wapi? Umeambiwa kwamba pokea gari, unasema napokea, labda hiyo gari itatoka wapi? Lakini labda ulivyokaa na kutafakari, unadhani kwa nini watu wanapinga hizi kauli? Mtumishi wa Mungu unaposema kwamba pokea nyumba, lakini anakuja mtumishi mwingine anapinga hiyo kauli kwamba hapana, mimi hayo mahubiri sina imani nayo kabisa.
Unajua madhehebu ya Kikristo tuko 45,000. Wakristo tuna madhehebu 45,000. Pentecost, Baptist, Anglican, Catholic, Mennonite, Jehovah's Witness, yani tuko 45,000. Kwa nini? Watu hakuna maneno hatufanani. Kuna maneno hatukubaliani. Umeelewa? Ila wewe uwapinge wale wa kanisani kwako, wale wazee mmoja wanachohubiri ambacho mlikubaliana, afu anahubiri kinyume cha kukubaliana. Mimi sina uhalali wowote wa kumpinga Mkatoliki. Sina uhalali wowote wa kumpinga Mluteri au Mbaptisti au Mpentekoste au MTAG. Sina uhalali sababu hatujakubaliana juu ya jambo hilo. Ila tukikubaliana sisi dhehebu letu kwamba sasa sisi itikadi ya kupokea magari hatuna, alafu ukahubiri sasa, bwana wewe, hatukubaliana hivyo. Lakini kukurupukia itikadi ya kanisa lingine ni ukorofi, ni kuishiwa ujumbe, ni kutokujua mipaka yako ya huduma. Duniani makanisa ya Kristo yako 45,000. Mimi kurupukia nikaanza kuzungumzia habari za Wakatoliki, sijui wanasema na nini, nitakuwa nakosea. Sijui Waluteri wanabatiza hivi, wanabatiza hivi, nakosea. Mimi ni hubiri ya kwangu. Hubiri ya kwako wewe na dhehebu lako. Yale wengine achana nayo. Na uzuri wa rangi ni wingi wa rangi. Kuna rangi ya bluu, ya njano, ya kijani. Zote zikiwa nyeusi hakuna rangi nzuri. Ili unajua rangi nzuri kwa sababu kuna nyingine ya bluu. Ya bluu kuna nyingine ya njano. Unaelewa bwana? Kwa hiyo mimi nasema hilo moja. Wanaosema hivyo wanakuwa hawajui. Lakini pia tunasema sisi tuliagizwa na Biblia. Hiyo pokea magari, pokea nyumba. Ni agizo la Biblia.
Ni agizo la Torati. Mungu alimwambia Musa, amwambia Haruni, akishamaliza ibada, watu wanapoondoka kurudi kwenye shughuli zao za kila siku, aweke fahari ya jina langu juu ya Israeli kwa kuwatamkia maneno haya kama ifuatavyo: Bwana akuangazie nuru za uso wake, akubariki uingiapo na utokapo. Mnyumbuko wa hiyo lugha, mnyumbuko make pokea. Yaani kwa lugha rahisi, usiende kwa Bwana kwa sasa mbona niangazie nuru za uso wake, mtu anapata sasa nuru hiyo. Shortcut, pokea. Kwa maana Mungu, wale Wayahudi wanatoka kwa kusali hekaluni kule, wanakwenda kufuga ili wajenge nyumba, wanakwenda kulima ili wanunue magari ya farasi. Ndio lengo kubwa, kujenga makazi yao na malazi yao. Kwa katika hizo shughuli zetu hizo, hilo lengo lako wewe, baada ya mchakato wote kukamilika, pokea. Kwa sababu sisi wote duniani hapa, soma unatafuta hela, mkulima anatafuta hela, akipata hela ajenge nyumba, akipata hela anunue gari. Pokea, pokea. Mchakato wako wote wa kuagiza gari kutoka Dubai, kutoka mfalme za Kiarabu, kutoka Amerika, pokea. Umeanza jitihada kwamba sasa bwana, mimi nitapiga kamera, nataka nipate gari, niwe na usafiri, pokea. Hatufuti ule mchakato. Maana mwenye haki haishi kwa mazingaombwe, anaishi kwa imani. Imani ni kuona kisichoonekana, ni bayana ya mambo yatarajiayo. Yaani unayaona unayotarajia, ndio maana imani, unaona kisichoonekana kwa imani. Sio mazingaombwe, imani. Ndio maana tunalima kwa imani kwamba tutavuna. Tunafuga kwa imani kwamba tutapata maziwa. Tukipata maziwa tutauza. Ukiuza nitajenga nyumba, pokea. Short and clear. Kwa lugha ya huku ni kwamba Bwana akuangazie nuru za uso wake uingiapo kutokapo. Ukienda chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma degree yako, pokea. Ukienda Makumira kusoma tata degree, pokea. Ukigombania ubunge, mchakato ukitimika wa tume za uchaguzi, pokea ubunge. Unagombea udiwani, mchakato umekamilika wa kisheria, pokea. Kwa nini? Kwa imani. Katika jina la Yesu. Na katika napokea. Napokea. Ni Yesu anasema chochote mnachokisema, kusema ni nguvu, kusema ni Mungu. Yeah, anasema chochote mnachokisema, kwa sababu ulimi wa mtumishi wa Mungu unaumba, na maungamo ya watu wa Mungu yanaumba. Mnachokisema hali mnaamini moyoni mwenu, basi mtapokea. Hatufuti ile michakato, kwa sababu Mungu ndiye alisema nitabariki kazi, mifugo na kadhalika. Ukitoka jasho ndio nitabariki. Sasa ukitoka jasho, mtu wa Mungu, usitoke kama Petro. Petro alikwenda kuvua samaki, hakuna aliyemwambia pokea samaki, akatoka mikono mitupu mpaka akaja Yesu akamwambia pokea samaki. Ah, nimefanya kazi usiku kucha. Sasa pokea sasa kwa neno lako navusha nyavu kilindini. Kwa neno, kwa neno, kwa matamko yako Yesu navusha nyavu kilindini. Kwa alivua samaki we hakupata chochote mpaka akaja Mungu, mwana wa Mungu, akasema neno, shusha nyavu kilindini. Kwa jitihada azidi kudra za Mwenyezi Mungu.
Nakumbuka mchungaji anaitwa mchungaji Daniel Mgogo alizungumza kwamba yeye hana hizo injili, hana mahubiri ya kitapeli kama hayo. Mambo ya pokea gari, pokea nyumba. Yeye Mgogo anasema kwamba hizo ni injili ambazo kama ni za kitapeli. Yeye hana injili za aina hiyo za kitapeli. Huwezi kusema mtu apokee gari, inatoka wapi?
Gari zinatoka Japani, Marekani, kutoka gari. Sasa ndio wenzako kutoka gari. Mtu akishalima kawa yake, amelima korosho zake, amepokea, sasa ni bwana gari pokea. Anaagiza toka Dubai. Na ule mchakato ule lazima Mungu aubariki. Tunahitaji Mungu. Juhudi yetu bila Mungu hatuwezi. Kusema tumhitaji Mungu ni usanii, ni kiburi. Mungu ndio kila kitu. Yesu anasema tawi halizai, hamtazaa nyinyi bila mimi. Hii tawi lizai inahitaji mzabibu. Hatuwezi lolote kufanikiwa bila Mungu kuweka neno lake, baraka yake kupitia madhabahu yake. Maombi ni kila kitu. Fanya ufanyavyo Mkristo, kama uombi ni bure. Kwa hiyo nasema sisi mchakato wa kutoa gari huko duniani Mungu afanye wepesi, akutangulie giza, mikosi, baraa. Na Biblia inasema ndawatangulia. Biblia inaamini kuna mapepo, kuna uchawi. Sasa ule uchawi ukija juu yako, Mungu akuepushe nao kwa damu ya Yesu. Kienda kule wizara kule kwenye wizara ya TRA kulipia kodi, uwe na kibali kwa wafanyakazi wa umma. Shetani asikuwekee uzibe. Ndio pokea. Sasa wewe sema yote madhabahuni unakuwa na ile jambo la msingi pokea. Lakini maana mbariki mchakato wote huu. Nataka ukiendelea ufanikiwe, ukilima ufanikiwe. Wewe unasema ile la mwisho pokea. Maana sisi Mungu anaanzia tunapoishia sisi. Kuna mahali sisi tunaishia, lazima Mungu aingilie kati.
Injili za pokea zinaonekana kama ni injili za kitapeli. Hii unaizungumziaje?
Nilivyosema madhehebu yako mengi, naona tape wale yule ambaye sio Paulo anasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wale walengwa msalaba ni wokovu. Kwa wale walengwa wale, injili hii sio utapeli. Ila kwa wale ambao sio walengwa ndio utapeli, sio usanii, sio mlengwa. Waulize wale. Waulize wale. Sababu mimi nimekuwa mhubiri miaka 40. Hapa Ubungo Riverside na miaka 30. Sasa Petro anasema sisi kukana mambo uliyoyaona na kuyashuhudia. Sisi nikayakana mambo uliyoyaona na kuyashuhudia. Paulo mtume anasema sijaasi yale maono. Maana kila mtumishi ana mchepuo wake, ana talanta yake. Mimi nimeona maelfu ya Watanzania. Maelfu wametajirika. Wako hapo nasali. Katibu kata anajua, tarafa inajua, Wachaga wenzao wa machama wanajua, Wahaya wanajua kwamba huyu Mhaya mwenzetu kabla hajajenga mzee upako alikuwa rofa, si wanamuona. Sasa anapaki magari. Anakaa Masaki, anakaa sijui wapi, amejenga ghorofa, si wanaonekana. Kama mniamini mimi zile kazi. Kwamba kwa miaka hiyo anasema msopokea wako wanaopokea. Mara nyingi wanaopinga hawaangalii matokeo. Kwa mfano, sababu mwaka ni mwaka wa maokoto. Tumesema watu watuoje 2025 mwezi wa kwanza. Afu warejee miezi 12 tangu 24 umeanza. Warejee. Afu afike 25 watu oje awe maokoto umeyapata. 90% ya watu naomba nao na uhakika na ushahidi wa Roho Mtakatifu wanakuwa na viwango vya juu kiuchumi. Mara saba zaidi kuliko sasa. Mara saba zaidi kuliko sasa. Siwezi kuacha mimi kama mimi chifu hapa kusema mambo nimeyaona kwa macho yangu. Nimeona kwa macho yangu. Yanatendeka, yalitendeka na yanatendeka. Siwezi kufuata hizo ziaka za watu, si utapeli. Iko siku ndajibu kwa Mungu. Sababu Mungu ndio asilimia, sababu katika miongoni mwa ajenda za Mungu kubwa ikiwemo utakatifu, kuacha dhambi, inayofuata kubwa ni sisi kutajirika. Sisi kuwa matajiri, kuwa na afya njema ni ajenda kubwa za Mungu. Watu wa Mungu wote aliowaita aliwalenga kuwa matajiri. Wote. Ni mmoja tu naye ndio mnaweza kusema Lazaro, lakini wote katika Biblia. Na wakumbuka mimi ni mwanazuoni. Kwa hiyo usiniweje maandiko andiko, si viandiko maandiko hapa. Mimi najua Biblia. Ukichukua katika wafu, katika wahubiri 10 duniani, sio Tanzania, duniani. Wanaojua Biblia mzee upako. Na mimi ni kama mmoja duniani ambaye Biblia naijua sio kwa kuisoma tu. Nimekaa shule mimi mwaka 86. Kwa hiyo maandiko, usiseme maandiko, watu wote wale wanaosikia katika maandiko, asi Mungu alilenga utajiri. Na hata wewe Mungu alilenga utajiri. Ndio maana aliweka dhahabu chini ya ardhi. Aliweka shaba chini ya ardhi. Aliweka milima, aliweka samaki baharini. Sasa nimewapeni hivi mkavitiishe. Ukivua samaki ile minofu ukipeleka kule nani huko kwa Rumpa, kupeleka kule Geneva kule ni hela zile. Kwa hiyo usipuuze kama kuna kitu ambacho Mungu anakinyanyapaa ni umaskini wa watu wake. Viko vingi pamoja na dhambi, lakini Mungu anaunyanyapaa umaskini wetu. Hanyanyapai maskini, umaskini Mungu anaunyanyapaa. Na sasa mtakula mema nchi. Baada ya msamaha, sasa tubuni dhambi zenu. Mkitii mtakula mema ya nchi. Mema nchi ni yapi? Mnakula nyasi. Ni V8, X nini, BMW X5. Saa kali kama hii ya mzee Upako. Saa kali kama hizi. Hii saa inauzwa Yaani bei ndogo sana milioni 100.
Isa.
Wanajua watu, wanajua. Haya ndio mema ya nchi.
Ile kauli ya mtumishi wa Mungu Mgogo, wewe ilikuumiza kiasi gani?
Mimi akioniumiza, lakini sasa unajua mimi Mgogo hatufahamiani sana, lakini nimeona kwenye mitandao na huu mwili wa Kristo, mwingine kidole, mwingine hivi. Hisi ni mwili wa Kristo. Mgogo ukimwangalia sio mhubiri wala sio mwalimu. Mgogo ni comedy. Huwezi kwenda kwa Mgogo pale ukasema amefundisha Biblia, amefundisha Injili. Yeye ni comedy tu, sijui mwanamke si perfume, sio akiwa mfupi, mwanamke mbaya, usiwe mzuri, ukiwa mzuri sijui sio wa kwako, ni wengi. Mimi naona Mgogo, namuona Mgogo ni comedy tu, lakini naye anafaa. Ndio mwili wa Kristo, mwingine kichwa, mwingine mguu, tofauti kama mtu kama Mwakasege. Mwakasege anaongea hoja za Biblia. Anaongea hoja za Biblia hata kama huzitaki. Lakini unapata kitu pale. Kwa Mgogo utacheka tu, mtacheka mwanzo ibada mpaka mwisho. Na yeye kama mjacheka anakwazika. Yeye kama anacheka, kama mjacheka na ibada ilikuwa nzuri. Yeye mpaka atafute ndio mcheke tu. Mkicheka basi ndio wito wake, kuchekesha watu. Unaelewa? Kwa hiyo mimi sikwaziki kwa sababu nimeshanajua kwamba Mgogo yeye ni comedy. Ni mhubiri comedy ambao ni kipawa Mungu amempa cha kuchekesha. Kwa hiyo siwezi kukwazika. Ndio maana ana lugha nyepesi nyepesi tu, ajikiti kwenye maandiko. Ajikiti kwenye maandiko. Kwa hiyo hata kama ni kweli unadhani kuna njia ya kitapeli, lakini wale unaoona ni matapeli wanapata hisia gani? Na kesho mtakuwa nao pamoja kwenye daladala, mtakuwa kwenye msiba, mtakutana kwa hospitalini. Kwa hiyo lazima uwe na lugha ambazo zimekolea munyu, ambazo zinaweza kauleta aidha mwili wa Kristo pamoja, ama kama Watanzania zikawaita pamoja. Si vizuri sana kuita wengine pengine ni matapeli. Tapeli unamshtaki. Tapeli ni uhalifu, ni kosa la jinai.
Sawa, lakini pia kumekuwa na maneno mengi kwamba siku hizi watu hawataki kuungama dhambi zao. Mtu ametenda dhambi lakini hataki kuungama zile dhambi, hataki kaa chini amuombe Mungu ili amsamehe zile dhambi zake ama atubu kwa Mungu zile dhambi zake, ila tu anaamua kuchukua mafuta ya upako na maji ya upako anatumia akiamini kwamba maji ya upako na mafuta ya upako ndo vitaondoa dhambi alizonazo.
Sasa hizo ni imani za watu, najua. Hatuwezi kuzungumzia imani za watu. Sababu pia mimi naambiaga siku zote dhambi ni makubaliano, unajua. Sababu dhambi ya Mluteri sio dhambi ya Mbaptisti. Dhambi ya Msabato sio dhambi ya Mpentekoste. Kuna dhambi ambayo Msabato ni dhambi. Msabato kufanya biashara Jumamosi ni dhambi, lakini sio kwa Mpentekoste. Unaelewa? Kwa Mprotestanti kuweka sanamu zile pale za Bikira Maria ni dhambi, lakini sio kwa Mkatoliki. Wengine kusali bila viremba ni dhambi, lakini hawa si kwao sio dhambi. Wengine kunywa pombe ni dhambi, lakini wengine kunywa pombe kidogo si dhambi, lakini wote ni Wakristo. Japo mimi nashauri Mkristo asinywe pombe. Sababu pombe ni mlango wa shetani. Lakini kuna wengine sio dhambi, wala uone kama pombe ni mlango wa shetani. Kwa hiyo dhambi ni makubaliano. Alafu pia huwezi kuwapeleka watu haraka. Hata Mungu hawezi kuwapeleka haraka. Anajua wana dhambi hawa, lakini anasema nimekuja kuwasaidia. Hakuanza kuambia sijui tubuni, tuende tu Misri, acheni dhambi, acheni ulevi, acheni ukahaba, acheni tubuni tubuni. Sasa Musa, nimekuja kuwasaidia. Nimeona mateso, nimesikia maombi yenu, maumivu yenu nimeyaona. Nimeshuka nipate kuwasaidia. Kwa hiyo Mungu akaanza harakati za kuwasaidia kabla hajaanza kuwakemea kwamba wana dhambi. Harakati zikaenda zile, harakati zikaendelea, zikaenda zile harakati za kuwasaidia. Alipowasaidia, amewatoa Misri, kuwavusha bahari ya Shamu kutoka 21. Ndio akamwambia sasa jamani, ili tuendelee kuwa na uhusiano endelevu, amri 10 hizi hapo. Usizini, usiibe, usiseme uongo. Ukishika hizi amri 10, si nitaweka mkono juu yako. Umeelewa? Kwa hiyo lazima hiyo kitu ndio hekima ya Mungu Baba. Hata Yesu anakuja duniani mara ya kwanza, anawakuta watu waovu, wabaya, wabaya. Hakuanza vile. Alisema Roho wa Bwana yu juu yangu kuwafungua mliofungwa. Kwanza alianza kushika na mahitaji yao. Sababu mtu hawezi kuamini mpaka amekufahamu. Akikufahamu ndio anakuamini. Sasa kutoka na makucha yako huko, sio dhambi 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 dhambi. Au sasa vunja madhabahu. Siwezi kuvunja madhabahu yangu mpaka nione kwanza ya kwako imenisaidiaje. Nikivunja ya kwangu kwa hiyo usinisaidie. Ndio maana Elia Kwanza alifanya muujiza wa mvua kunyesha, ndio akavunja nini? Madhabahu. Kwanza mvua ilinyesha, ndio sasa vunjeni madhabahu sasa. Kwa hiyo ni hivyo. Dhambi ni inategemeana. Kwa mfano Yesu wa Kristo, kitimoto kula si sawa sawa, wapende kwa Protestanti, lakini kuna Wakristo wengine kitimoto dhambi. Unasikia bwana? Kwa hiyo dhambi inategemea nyinyi hilo dhehebu lenu. Nafikiri ni nini dhambi, ni sio dhambi.
Watumishi wa Mungu ambao wanauza mafuta, wanauza maji, wamekuwa wakiandamwa sana, na wengine wanaambiwa kwamba wanafanya biashara madhabahuni. Hii unaipokeaje mzee?
Kwani kuuza kitu ni dhambi? Biblia mje amnunui. Si mnanunua. Si inauzwa kanisani. Ni dhambi. Misalaba hii tunavaa hii hatununui. Si mnanunua katika kanisani. Ni dhambi. Hizi kola maaskofu ndio wako kola hizi. Si mnanunua. Ni dhambi. Inakuwaje hii inakuwa biashara, hii sio biashara? Akutukana naye achagui tusi. Na si kutaka hakutaki tu, hata ufanye nini. Kuuza kitu kanisani mpaka kawaida tu, hata magitari tunanunua. Na vitabu vya tenzi tunauza, Biblia tunauza. Wacha Biblia yenyewe la Mungu tunaliuza. Kwa hiyo sioni kama kuuza mafuta ya upako au nini ni dhambi au ni makosa. Sababu ya ule, kwa sababu ingekuwa pengine mafuta ya upako yanashuka toka mbinguni, bwana mnapokea bure kutoka mbinguni. Si ndio bwana? Mnaitwa na malaika, alafu mnauza. Ingekuwa hapo hata kweli. Lakini mafuta yale huyu mhubiri ameenda amenunua, akaja akayabariki, akayaombea. Ili kesho urudi kununua tena lazima wewe unaenda nani kuyatumia, ulipie ile gharama. Ndio wanasema kimsingi mafuta ya upako hayauzwi, hatunui, ni sadaka mafuta ya upako. Sadaka ya maji ya upako. Sababu fedha ina tabia ya kubadilika. Ikiwa kwenye msiba inaitwa rambirambi, kwenye harusi inaitwa mchango, serikalini kodi. Chochote cha kanisani useme mnanunua, unatoa sadaka ya mafuta ya upako, sadaka ya maji ya upako na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini sababu ya mambo haya watu wana, kila mtu anavutia dhehebu lake, wanauza mafuta, wanauza maji, lakini mbaya sana kuzungumza mambo ya watu wengine, hubiri ya kwako.
Kwa hiyo kuzungumzia mambo ya kanisa la mwenzako au dhehebu la mwenzako, yani ni kuingilia kazi ya mtu.
Mkiendelea hivyo patakalika. Kila mtu akianza kuingilia mhubiri mwenzake,
Wale sio wale mapepo, wale mabiashara, wale manabii wa uongo, wale Waluteri manabii wa uongo, wale wa Pentekoste, wale manabii wa uongo, wale sio watumishi wa bongo, wale wa Katoliki sio watumishi wa bongo, wale manabii.
patakalika hapa.
Wengi sawa, wengi wanasema kwamba kuuza mafuta kanisani na maji ni vitu vya shortcut, na huenda vitu hivi vikaja kuharibu vizazi vyetu vya baadaye.
Kivipi? Kwa sababu unajua matumizi ya maji na mafuta ya upako yako katika Biblia. Kwani mafuta ya upako yameanza leo? Au maji ya baraka yameanza kutumika leo? Ya maji ya baraka yametumika na Wakristo miaka zaidi ya 2000 au 1000. Sio 2000, zaidi ya miaka 1000. Kwani yameanza leo maji ya baraka? Mafuta ya upako vile vinaitwa visaidizi imani. Mkatoliki akiweka pale sanamu, aabudu ile sanamu pale. Kisaidizi imani. Aabudu ile sanamu pale, kisaidizi imani. Maji ya baraka yale ya sio upako ni kisaidizi imani. Ambapo katika maandiko Mungu alikuwa anaheshimu kisaidizi imani na alivitumia. Unaelewa kama? Mafuta upako yamo katika Biblia, yameandikwa mafuta mzaituni. Kujua wagonjwa mtapaka, kwa sababu mafuta upako yana kivuli cha Roho Mtakatifu. Wagonjwa mtapaka mafuta kwa imani na wenyewe watapona. Kisaidizi nini? Imani. Kuna wengine mpaka waone ndio wanaamini, Mungu anawaheshimu. Ndio kina Tomaso. Wengine hao mpaka mwingine hajaona tu wanaamini, lakini mwingine mpaka aone, ashike kitu fulani ndio anaona kweli Mungu yuko na mimi. Na wote Mungu anawaheshimu. Maana anasema na imani. Kuna wengine wadhaifu wa imani. Wengine wadhaifu wa imani, maandiko yanasema. Sasa mdhaifu wa imani sasa usimhukumu, wewe ndani unamhukumu mtumishi mwingine. Kwa hiyo kuna wengine wadhaifu wa imani.
Sawa. Kwa hiyo unapinga kauli ya mtumishi wa Mungu Pastor Daniel Mgogo kwamba mafuta ya upako ni vitu vya mkato.
Kimsingi mimi sipingi, si mawazo yake. Mimi nafafanua. Mimi sipingi. Sipingaje? Si mawazo yake. Mimi nafafanua kwamba kwa nini mafuta ya upako, kwa sababu yananunuliwa alikotoka, kama vile Biblia, tenza rohoni, vitu vingi katika kanisa vinauzwa, ila sasa usivitaje hivyo inatoka kasi kama vinauzwa. Sadaka ya mafuta ya upako, sadaka ya maji ya upako, sadaka ya maji ya baraka. Unaona hapo fedha inanyumbuka inaenda mazingira. Kwa hiyo sipingi mtu, mimi nafafanua. Kama alisema kwa maana ya kupinga, basi yeye atajua yuko huko. Mimi nafafanua.
Lakini kwa ukitafakari, unadhani labda vizazi vijavyo vikikuta taifa limeenea kama hizi ibada za mafuta na maji, labda vizazi vijavyo huenda vikaja vikanufaika na nini? Sababu vitakuta tayari taifa limeshaendelea kwa ibada za mafuta na maji, chumvi, mchanga.
Nimesema mafuta ya upako hayajaanza leo. Yalianza toka wakati wa mitume na manabii. Sisi tumekuta mafuta ya upako tumetoka kwenye Biblia. Walitumia na Mungu alielekeza msitumie mnazi wala alizeti, mzeituni. Kwa hiyo haijaanza leo. Sisi tumelisi toka zamani za mitume huko na manabii mafuta ya upako. Kutumia vitu tumelisi zamani, kina Elia alikuwa anaweka chumvi mahali zinapona.
Lakini pia hata mchungaji Hananja naye anapinga sana hivi vitu. Mchungaji Hananja nadhani unamfahamu.
Ndio kama nimesema tuna madhehebu 3045. Mimi kumpinga Muislamu au Mkatoliki nafanya makosa. Ndio imani yao. Mimi kumpinga Mluteri nafanya makosa. Mimi nawapinga wale wa kwetu wale wazee Blue Gospel Center. Kwamba wewe hujakubaliana hivyo. Kwa nini unafanya hivyo? Hayo sio makubaliano yetu. Sasa naweza kumpinga Mbaptisti kule sio korofi. Unampinga Mteji kule sitakuwa mkorofi. Au mteji ananipinga mimi. Bwana tulikubaliana. Hata wenzetu kanisa la kwanza zamani kuna mambo yalikuwa wanataifiana. Wakisoma kitabu cha Matendo 15 wanakuja pamoja. Bwana yetu, bwana Yesu, nasikia mnakula chakula na mataifa. Wanakaa wanashauriana, wanatoka na azimio moja kwamba sasa tukahubiri hivi. Ile wote kuhubiri kinywa tunakubaliana, ndio wewe na kupinga. Sasa unapingaje mtu ambaye hamja Chadema na CCM wanapingana na CUF na TLP, sababu wote ni vyama vya siasa vinagombea madaraka, wana haki. Lakini Simba ikaanza kumpinga CCM, chama cha mpira, kuna haki kweli? Hajakubaliana mifumo na kwa sababu kupinga mambo ya dhehebu lingine kwa lugha rahisi ni ukorofi, ni kuvuka mipaka ambao kama kutoka ubiri kumi kumi, kama wewe fikiria, kila mmoja anampinga huyu, anampinga huyu, anamuita tapeli, anaita huyu shaji, anaita nabii wa uongo, huyu yeye, huyu anapiga dili tu. Jamani, itakuwa dunia hii kweli patakalika hapa? Mimi wakati ndo la si kila mtu ahubiri kile ambacho kile ambacho unashiriki nacho ni hisia zako na hisi utapeli. Kwa sababu andika mtu Biblia, unajua Biblia ni msitu mnene. Anapotafsiri huyu sio tafsiri huyu, anatafsiri hivi, huyu anatafsiri hivi, huyu hivi hivi. Tuko madhehebu 45. Kuna maana tufanani. Ndio tunavumiliana tu, hatufanani, tunakubaliana basi ili amani iwepo na maisha yaendelee.
Sasa nadhani kuna watoto wadogo ambao ndo kwanza wanakuwa, wanajisikiaje ama wanapokeaje mtu anaposema kwamba mafuta ya upako ni biashara?
Sasa ndio kama nasema, unajua Mungu ana watu wake. Mungu ana watu wake aliowajua tangu asili kabla ya misingi ya dunia. Kwa hiyo kuna watu Mungu maandiko anasema waliumbwa ili wapotee, Biblia inasema. Na Mungu anasema ametia nguvu katika sehemu za usaniki, ametia nguvu katika upotofu ili wapotee wazidi kupotea. Kwa kuna watu wengine waliandikiwa tu hao ni wa kupotea. Biblia inasema maana kaza wa kaza. Yule wa kupotea hata useme nini atapotea tu. Kwa mfano naamini kuwa Mkristo ni mpango wa Mungu. Mungu alipanga nizaliwe Iringa, babu yangu awe Mnyakyusa wa Mwakaleli. Sababu Kristo sio chaguo langu, ni mpango wa Mungu. Bwana ningeambiwa mzapo chagua dini, nisingechagua Kristo. Umeona hapo? Kwa hiyo dunia hii inaongozwa na Mungu. Wale ambao ni wa Mungu. Injili imetoka mbali mheshimiwa. Injili Haikosagi wafuasi. Injili imetoka mbali sana. Kwa hiyo watoto wakizaliwa leo wakuta mafuta upako, na hizo kashfa hizo, sijui biashara hiyo, unajua hiyo mtu unaona mtu ana chuki binafsi.
Sawa, tumeanza mwaka 20
Na mimi kuna mimi kwa mfano sije kuona mhubiri kama huyo amefanikiwa. Sije kuona mhubiri yote anayetaki watu, sije kuona amefanikiwa. Kwa maana yani huwa hawafanikiwi kihuduma, hawafanikiwi. Mwisho mara leo kataliwa, mwisho atabaki peke yake. Mwisho atabaki yeye peke yake. Kwa sababu watu watamkwepa, hata shughuli zake za kawaida hazitaenda. Sijai kuona tangu nimeanza kuwa mchungaji mtu anaye sema sema makanisa mengine, huduma za wengine, anakashfa. Sijai kuona hata siku moja, iwe Pentecoste iwe Baptisti, ila wale wenye maneno ya ubaba ya kujenga ambao wao wanadili na Mungu tu na watu basi. Sio kama mimi napaka tu mfano Christopher Mwakasege. Mwakasege umemsikia madhabahuni anaongea habari za mtu?
Mwakasege? Hapana.
Au umekuza hata mkimuoji hivi. Mtu auto amenyoka kama rula. Mambo yake tu ya malango, si malango saba. Malango, ana masomo yake, si malango wa mji, malango wa mji. Hasemagi mtu Christopher Mwakasege hata kidogo, wala zaibu la mtu. Anazungumza mambo yake ambayo Mungu amempa. Na ana uwezo, ana ushawishi mkubwa ndani ya Protestanti. Lakini hatumii ushawishi wake mkubwa ule kukandia huduma za wengine. Mimi nahubiri wawili, tena nafuata mimi mzee wako mtopokaje kidogo. Naweza kusema lakini kuna wahubiri wawili ambao na wapa big up bam bam. Christopher Mwakasege na Mwamposa. Mwamposa tukaneni mnatukana ninyi. Hajibu Mwamposa. Yeye na maji yake ya upako, kanyaga mafuta, kula keki. Tukaneni mnavyotukana ninyi. Hajibu. Na Christopher Mwakasege. Mimi mzee upako huwa najibu kidogo. Na Zakaria Kobe alikuwa anajibu. Lakini kuna wahubiri hawajibugi. Na mimi naipenda ile. Hata Mungu na Mungu anisaidie niwe kama kina Mwakasege vile. Mtu mwanana. Siguswi na mambo ya watu wengine. Nahubiri yangu tu. Maana siku ile ndajibu mimi mbele za Baba. Sitamjibia mtu. Nitajibu mimi.
Malumbano sio mazuri.
Biblia inakataa mtumishi wa Mungu awe mwanana. Sio mgomvi. Awe mwanana. Sema matukano yaondoke kwenu. Na majibizano yasiyo na tija msitaje. Paulo anamwambia Timotheo maneno mazuri sana vile ambavyo inampasa kuwa mtumishi wa Mungu.
Nzuri, lakini yeye Hananja anasema kwamba hataki watu, ila anatoa maelekezo watu wahubiri injili iliyonyooka.
Kuna vitu viwili hata Yesu aliheshimu kwamba kuna mazungumzo ya hadharani. Anasema watu wote wakemee, lakini viongozi, wazee wanaoitabisha kwa ajili ya kazi ya Mungu usiwakemee, waonye. Lakini Biblia inaheshimu mazingira mwafaka ya kuzungumza. Yesu kuna mambo alisema na watu wote, kuna mambo alisema na wale wachache. Umeelewa? Lazima uheshimu mazingira kuongea jambo. Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kusema tu na wasema watu mimi naonya, hapana. Kuna namna unaweza kuongea na viongozi. Ndio Biblia. Soma kitabu cha Selemani. Azungumza kila neno likiongea neno lote likiongea mambo sio penyewe huwa pakanga. Lakini neno lifaa lizungumzwe mahali pake, wakati unaofaa, wakati mwafaka. Umeelewa? Afu wewe ni nani sasa pia? Huyo mmoja, lakini wewe ni nani? Ni nani wewe unaweza kuhoji huduma za watu wewe kama nani? Hiyo mandate unaipata wapi? Unamhoji vipi Mpentekoste? Unamhoji vipi Mbaptisti? Lazima uwe na namna sasa. Hata kama ni hivyo, kuna namna ya kuongea na kama mke wako amekosea unasema bila watu hujapika vizuri wewe, pumbavu wewe. Kuna namna ya kuzungumza. Kwa hiyo asiseme vile kwamba eti mimi nawaonya. Hapana, haifai, haipendezi. Inatuondolea heshima. Yaani wewe unayesema mwenyewe inakuondolea heshima. Watu watafurahi maneno yako sana kama comedy. Watacheka cheka lakini hawatakutaka wewe. Na kuna mawili. Watu wanaanza kupenda maneno yako kiwa sikupendi. Kama mfalme mzee hapo ni sema kajuzi manabii hawa si matapeli. Watu maneno yangu walifurahia kweli kweli. Lakini mimi hawakunifurahia. Watu walifurahi sana maneno yao. Clip ikatembea. Lakini mimi nikasema hao wanapenda maneno yangu. Lakini mwenyewe hanitaki. Maana mpaka wapo Katoliki walipenda, au tena wakasambaza kipio, Waanglikani sasa mimi na sana nashukuru. Lakini mnapenda maneno yangu ila mimi mwenyewe hamnipendi. Kwa hiyo unaongea maneno kwa faida ya watu wengine.
Haistahili. Haistahili. Kwa mimi, kwa hivyo nasema kila mtu afanye, ahubiri kile ambacho Mungu amempa.
Labda una neno gani la kuzungumza na Watanzania wote mwaka huu 2024 ikiwa ndo kwanza mwaka tumeanza?
Tuinge mkono serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan ambayo iliyoko madarakani. Kila mmoja aunge mkono serikali mahali alipo. Mkulima kwenye kilimo chake, bodaboda kwenye bodaboda yake. Yaani kila mmoja pale alipo aunge serikali mkono, kuchapa kazi kwa bidii, kuwa mwaminifu kwa sheria za nchi. Kuwa mwaminifu kwa sheria za nchi, tamaduni za nchi. Tamaduni za nchi maana yake hatutukanani wa Tanzania, hatubaguani wa Tanzania. Tu desturi za nchi hizo na kadha, hatuibi, hatuibagi sisi, tunaambiwa kuiba ni mwiko kwa utamaduni wa nchi yetu. Kwa hiyo tuunge mkono serikali, lakini pia tufanye kazi kwa bidii, maana huu ni mwaka wa maokoto. Kaa kwenye mfumo, Mungu atakubariki. 90% ya Watanzania watainuliwa, watakaoamini. Lakini hakuna vita ya Ukraine. Tunasema hakuna kuzuia kuchelewesha. Hata vita ya Ukraine na Urusi haitazuia. Mungu atafungua milango ya utalii huko, atakuja watalii Serengeti huko kumwaga dola. Viongozi wetu wakienda nje huko kwenye ziara za kuongea na mashirika ya fedha wataaminiwa, Mungu atawapa kibali. Kwa Wachina watamimina fedha mengi ya miradi hapa Tanzania. Uchumi wa Rwanda lazima uinuliwe. Hii maana hii hapa ndio boda Tanzania, ndio wanakuja kushua bidhaa. Kwa Mungu atainua Rwanda kiuchumi, waje kujuma manguo Kariakoo na kadhalika. Rwanda Burundi itainuliwa na kadhalika na kadhalika. Mpaka kufika mwezi wa 12 Watanzania wengi watakuwa waamini neno hili la Biblia. Huu ni unabii wa Biblia, sio unabii wa MZEE wa Upako. Unabii wa Biblia. Mtakuwa vichwa, hamtakuwa mkia. Mtakopesha, hamtakopa. Mkitii mtaendesha vyeti, mtaendesha Land Cruiser, gari za gharama, mtajenga nyumba Masaki. Mkitii ndio mtamema nchi, unanyumbua pale. Mtafungua miradi. Nasikia bwana, mimi namuombea baraka, nasikia mchungaji wangu Ananja Ananja anasaidia sober house yatima nini.
Ananja.
Naomba Mungu ampe kibali kabisa, ni kazi kubwa ile Mungu amempa mtumishi wake. Mungu amsimamie. Mungu ampiganie, amnyoshee mkono wake, ampe kila baraka na heri. Sababu kutunza watu kama wale ni wito. Umepanda katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo pia na yeye Ayanja, Mungu amfungue milango apate maokoto mengi, atunze hao vijana.